Aya, konda iko wapi? Namba yetu ya simu iko wapi? Ile tunayowapa abiria.
Ilibanuka kwa ajili ya mvua. Sasa ikawa
Kwa ajili mvua inanyesha huku nje. Ungeweka mwavuli hapo, hiyo mvua inakonyeshea kwenye hiyo namba ya polisi.
kuna mtu alikuwa.
Ni wapi mliko bandika namba yetu ambapo abiria wanatakiwa waione? Hii hapa inaonekana hii.
Haionekani afande.
Mwandikieni faini walipe.
Karibu CG Online TV. Usisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe.
Konda yuko wapi?
Oya Hasani wewe. Hasani.
Ni wapi mliko bandika namba yetu ambapo abiria wanatakiwa waione? Abiria, habari za asubuhi. Jamani abiria, habari za asubuhi. Marahaba. Jeshi la Polisi mkoa wa Tabora linawashukuru sana kwa msaada mnaotupa katika suala zima la kuzuia ajali. Bado tunaendelea kuomba huo ushirikiano. Sababu yake ni nini? Maisha yenu na uzima wenu ni muhimu sana kwa taifa letu la Tanzania. Maisha yenu na uzima wenu ni muhimu kwa familia zenu. Kwa hiyo mnahitajika sana ili taifa liweze kwenda mbele. Kwa hiyo tunachowaomba Jeshi la Polisi mkoa wa Tabora, tunachoomba kwenu, kama dereva anaendesha mwendo wa kasi, tujulisheni. Jeshi la Polisi ni Tanzania nzima. Mkitujulisha hapa Tabora kama ni Dodoma tutawaambia. Mkitujulisha hapa Tabora kama ni Morogoro pia tutawaambia. Kwa hiyo tunazidi kuomba ushirikiano wenu. Na ni Konda, namba ya Jeshi la Polisi iko wapi?
Konda.
Konda, namba wapi mmebandika ile namba za Jeshi la Polisi?
Namba zetu ziko wapi? Unatembea nazo mkononi
Ziko wapi? Ziko wapi? Ziko wapi? Utaratibu unasemaje? Eh? Sasa ni nani wanayetakiwa kubandikia hizi namba? Hii hapa abiria, jamani, mnaweza kuona hiki kitu hata ikibandikwa hapo mnaweza mkasoma hii. Yaani kuna kitu mnataka kuficha hawa abiria ili wasiweze kutusaidia. Hii hapa inaonekana hii.
Haionekani afande.
Mwandikieni faini walipe. Ndio wataweka kila mahali ili abiria aweze kuaccess hii namba.
Dereva, naomba leseni. Dereva, naomba leseni yako.
Mwandikieni faini. Kuna siku moja niko hapa stendi niliwahi kupata taarifa kuna gari moja imetoka Kigoma ilikuwa na single tairi nyuma. Ile tairi moja ilikuwa ni mbovu. Lakini abiria walinipigia simu. Tukaja tukasubiri ile gari ilivyofika hapa Tabora tukaikamata. Kwa hiyo msaada wenu kwa Jeshi la Polisi, ushirikiano wenu ni muhimu sana. Sasa tunachowaomba, ukiona mwendo wa dereva ni mwendo kasi ambao utaleta matatizo, tujulisheni ili tuweze kuchukua hatua. Maisha yenu ni muhimu kuliko kitu kingine katika taifa hili la Tanzania. Maisha yenu ni muhimu mno kwa taifa na kwa familia zenu. Kwa hiyo nani wa kwanza kuchunga usalama wa maisha yake? Ni wewe, kwa kusaidiana na Jeshi la Polisi. Kwa hiyo tunawaomba, mkiona mwendo sio mzuri, overtaking sio nzuri, si wapi dereva kafanya hivi, tujulisheni ili tuchukue hatua. Maisha yenu yana thamani kubwa sana kwa familia zenu. Angalia watu wanapofariki, kinachobaki nyuma, wanaobaki nyuma huwa wanapata shida sana. Ukuta baba kafariki, kaacha watoto na mke. Baba ndiye aliyekuwa analeta mkate, mkate haupo tena, watoto wanakueje? Mama anakueje? Taifa linakosa mzalishaji mlipa kodi. Kwa hiyo tafadhali mtusaidie. Konda, namba ya Jeshi la Polisi iko wapi?
Konda NBS. Konda NBS. Konda NBS, Konda.
Atupe nani namba? Kuna namba ya kwetu zinabandikwa kwenye magari ambapo kila abiria kama kwa mkijulishwa, ukiona hiyo namba unatakiwa uwe nayo.
Unaweza ukatujulisha kwa njia ya SMS message au ukapiga simu. Na ile namba hatutaki ikae mahali ambapo unapotaka kuichukua kondakta na dereva anakuona. Kwa sababu kuna wakati mwingine yanatokea matatizo huku barabarani, wanatakiwa wabandike kila mahali ili kila abiria aweze kuiona. Mkiona pia hiyo namba haipo tujulisheni. Tujulisheni kwamba hapa kumekosekana hiki ili waweze kuweka. Konda iko wapi?
Afande konda huyo hapo.
Tunachotaka ile namba ya polisi iko wapi imebandika kwa ajili ya abiria?
Ilikuwepo pale imebanduka, nataka tubandike nyingine kama. Ilikuwepo pale imebanduka na tunabandika nyingine.
Itabidi mlipe faini tu kwa sababu ni kosa la kiusalama. Katika makosa ya usalama barabarani ni kosa. Kuna shida gani kubandika hiyo namba? Mnawaficha nini abiria? Eti nini mnachowaficha abiria?
Sawa.
Eti itabidi mlipe nani? Mlipe, si kosa hilo.
Ndio ni kosa.
Ili muiweke tena, muweke nyingi kila mahali ili abiria aweze kuona. Sio kubandika pale mbele tu. Pale mbele jibandikie wewe.
Sawa.
Abiria mbandikie huku anakokaa.
Sawa kama. Nimekuelewa.
Abiria mbandikie huku anako.
Anakokaa.
Ukiweka pale umeweka ni ya kwako konda na dereva. Habari za asubuhi.
Namshukuru Mungu salama bwana.
Kwanza jeshi la polisi mkoa wa Tabora linawashukuru sana kwa msaada na ushirikiano mnaoutoa katika kutoa taarifa zinazotusaidia kuzuia ajali.
Kweli.
Maisha yenu yana thamani kubwa sana kwa taifa hili. Maisha yenu yana thamani kubwa sana kwa familia zenu, kwa baba, kwa mama, kwa watoto, na watoto pia wana thamani kubwa sana kwa wazazi. Hakuna furaha kubwa kwa mzazi kama kuwa na watoto. Kwa hiyo maisha yenu yana thamani kubwa sana. Sasa tunazidi kuomba ushirikiano wenu katika kuzuia ajali. Tunazidi kuomba ushirikiano wenu katika kuhakikisha kwamba ajali hazitokei, mnaendelea kuwa salama. Kwa hiyo mkiona dereva anaendesha mwendo wa kasi, tupigieni simu jeshi la polisi au tuma message tu, tuambieni gari namba fulani ina mwendo usioridhisha au dereva anaendesha vibaya, rafu, overtaking, sijui nini, mambo mengi. Kwa hiyo tunaomba mtujulishe ili muendelee kuwa salama. Mlinzi wa kwanza wa maisha yako ni wewe. Utakuweje mlinzi wa kwanza wa maisha yako unaposafiri, unapokuwa kwenye chombo cha usafiri kama hicho? Ni kushirikiana na jeshi la polisi. Tunaelewana?
Ndio.
Ni kushirikiana na jeshi la polisi.
Na jeshi la polisi.
Tupeni taarifa, tuchukue hatua. Ajali zipungue au ziondoke kabisa. Ajali zinatakiwa ziondoke kabisa. Haya, konda iko wapi? Namba yetu ya simu iko wapi? Ile tunayowapa abiria.
Be
Namba ya simu ambayo tunabandika ili abiria wakiona chochote ambacho sio cha kawaida watujulishe, iko wapi?
ilibanuka kwa ajili ya mvua. Sasa ikawa
Kwa ajili mvua inanyesha huku nje. Ungeweka mwavuli hapo, ungeweka mwavuli hapo hiyo mvua inakonyeshea kwenye hiyo namba ya polisi tu.
kuna mtu alikuwa
Kwa nini nyeshe namba ya polisi tu hizi zisibanduke?
sasa, tuliweka huku mbele, tuliweka huku mbele.
Mwaka wanaisha watatu.
Pale mbele anakaa abiria au anakaa kondakta na dereva? Mshiri.
Afande.
Hizo namba magari yote ziwekwe huku abiria wazione, na tena ziandikwe kabisa namba ya polisi in case of any, kama kuna tatizo la mwendo kasi na nini, julisha polisi kwa namba hizi, ziwekwe huku kwa abiria.
Sawa afande.
Tunaelewana eh?
Sawa afande.
Abiria jamani, shikamaneni, muwe kitu hiki kimoja, tutaweza kuzuia hizi ajali zile ambazo hazina sababu ya kutokea, tunaweza tukazizuia ili tuendelee kuwa salama. Na mshiri hawa
Afande. Ndio afande.
kama anasema mvua imenyesha ikabandua, kwani asiweke mwavuli hapo hapo ilipokuwa hiyo namba ya polisi? Inyeshe wenyewe itoke tu, kweli ni kitu cha kawaida?
Hapana afande, hilo ni kosa stahili kuadhibiwa.
Eti abiria ni kitu cha kawaida hicho? Hapana, hizo namba ziwekwe na unoti magari yote ambayo yalikuwa hayana hizi namba yabandikwe kwenye kwa abiria.
Hajaweka kabisa. Sawa afande.
Konda nimeshasema akiweka pale mbele ni ya kondakta na dereva.
Ana makosa mawili.
Sawa sawa sawa.
Mbona abiria wanalalamika hata mikanda hakuna?
Wapewe adhabu ya kutokuweka hizo namba, mshiri, wapewe adhabu.
Sawa afande. Sawa, haina loki iko wapi?
Namba yangu ya simu ni 0735
Ondeni iko wapi? Ndio tutalifuatilia kwa sasa hivi tunamwazika.
0735
Hapo umefunga mkanda?
Mkanda hapa upo, ahame mzee aje kwenye mkanda.
500 915.
Njoo kae hapo kwenye mkanda ukae ufunge.
Hapa upo?
Tuwatakie safari njema. JeshI la Polisi mkoa wa Tabora linafanya zoezi katika vituo vya mabasi, hususan kituo kikuu cha mabasi mkoa wa Tabora, ili kukagua magari, kuona uzima wa magari yenyewe pamoja na kuangalia vitu muhimu Kwa mfano, kuna namba za jeshi la polisi zinatakiwa kubandikwa kwenye magari ili abiria waweze kushirikiana na jeshi la polisi na kutoa taarifa kuhusiana na miendo kasi au uendeshaji usiofaa wa dereva ambao unaweza kusababisha ajali. Kwa hiyo katika zoezi la leo, hili zoezi ni endelevu kwa sababu lilianzwa na afande RPC na mimi Operation Officer wa mkoa wa Tabora naendeleza na zoezi hili vituo mbalimbali vya mabasi hapa mkoani Tabora. Na leo kilichofanyika, wakaguzi wa magari vehicle inspectors wamekagua magari kuona uzima wa magari, mechanical defects kama ipo au haipo, lakini pia tumekagua kama magari yana mikanda na taarifa muhimu kwa abiria ambazo zitawasaidia kusafiri salama. Kwa hiyo zoezi hili litaendelea mara kwa mara katika vituo mbalimbali vya mabasi katika mkoa wetu wa Tabora kuhakikisha kwamba abiria wanaosafiri wanakuwa salama. Maisha ya abiria ni muhimu sana kwa taifa hili na maisha ya abiria ni muhimu sana katika familia zao. Kwa kuzuia ajali, tunaweza tukawa tumelinda maisha ya wananchi, yaani abiria, na hivyo taifa letu likasonga mbele.